Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Safi, niambie.
Good good.
Yeah, I'm good.
Kama kaa. Mbona leo kama uko happy sana tofauti na siku nyingine?
Kama kawaida. Kwa nini? This time today mimi ni balozi wa Vodacom na Vodacom kupitia Samaki Samaki wanatimiza anniversary ya miaka 5 ya Samaki Samaki. Ndio maana niko hapa.
Okay. Tangia umekuwa balozi wa Vodacom, kitu gani ambacho unajivunia kutoka Vodacom?
Mshiko tu. Hela, kufanya kazi kwa wakati na kupata hela.
Kuna masuala ya malipo vipi, wapoje hapo Vodacom?
Vodacom ni jidubana kubwa, usiwazungumzie.
Wanatoa wako vizuri.
Kama wao ndio mtandao wa kwanza ambao wanamiliki 5G, basi baki hapo.
Sema ukimtazama kama anazidi kunenepa hivi. Naona muona kama unazidi kunenepa hivi.
Anakuwa anafanya vizuri.
Nani?
Umeanza kunenepa hivi.
Sio nimenenepa hapa yenyewe, nimefanya diet.
Umepungua.
Nilikuwa na kilo 102. Fanya diet imepungua. Lakini kunenepa namshukuru Mungu nimenenepa sana.
Hivi Dr. Kumbuka, nikikuweka kwa mfano kwenye kundi la Mwijaku, Baba Levo, H Baba, nitakuwa niko sawa?
Niondoe.
Sababu?
Niondoe, sawa, niondoe.
Kwa sababu gani?
Mimi ni mwanaume ambaye naishi na watoto na familia na naishi kwa nguvu zangu, juhudi zangu, elimu yangu na ufahamu wangu kuweza kutafutia familia yangu riziki. Sipo huko, niondoe. Na niombe samahani kabla tujaendelea na interview.
Samahani sana Dr. Kumbuka.
Lakini naye pia Mwijaku naye ana elimu yake pia na familia.
Ana chochote amedisco shule, mwambie kuoneshe vyeti. Nimekupa hii.
Kwa hiyo ule usemi wake kwamba ana IQ nini?
Yeye amekwambia amesoma, mwambie kuoneshe vyeti, tunaongea kwa vyeti.
Kwa hiyo yale aliyozungumza Baba Levo kuwa Mwijaku vyeti vyake kafeki ni ya kweli.
Amedisco.
Na vipi kuhusiana na ile swala ambalo ulizungumza mwaka mmoja uliopita, takriban mwaka nadhani, kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala kuwa hamna ndoa. Sasa hivi mapenzi hapo moto moto unalionaje?
Mwaka wangapi huu?
Mwaka umepita sasa.
Peti kaoa leo. Sawa, mastaa wote wameoa. Lichi Mitindo na Wolper wanaoana. Wao wako wapi?
Lakini kama wana watu wanaelekea kwenye ndoa.
Mapenzi yao kwenye ndoa ni mazoezi tu.
Kwa hiyo pale ndoa.
Allah! Mazoezi ndio mapenzi yao. Niachie mimi kazi.
Sema Dr. Kumbuka, sasa hivi sikuoni ukijihusisha sana na masuala ya wasanii kwa sababu gani?
Hata unanipa nini? Mimi naweza kuendesha gari niitaka. Na sio kukodi nyumba, kukaa nyumba yangu niliyojenga mwenyewe. Naweza kupata milioni 10 kwa wiki. Hasa unaongea msanii yeye ana show milioni 10 kwa wiki. Nikamwongelea na nini?
Kuna baadhi ya watu tuli kwa Harmonize kidogo hapa. Baada ya Akili na Chidi baada ya kujitoa Konde Gang, kuna baadhi ya malipo ambayo alitakiwa kulipa Harmonize kama milioni 10 kwa kila msanii wake. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize bwana hajatoa zile milioni 10 kumlipa Chidi pamoja na Akili.
Yeye mwenyewe hajajisimamia akasimamia wasanii. Yeye mwenyewe hajui muziki wako unaenda wapi ndio akasimamia wasanii.
Unahisi ni sehemu gani ambapo
Lakini unadhani kwa namna moja ama nyingine kwa nini Harmonize sasa hivi hana endorsement?
Niache bwana. Amekurupuka. Muziki unataka watu. Umenielewa? Mshike anayekushikika. Mkumbatie anayekukumbatia. Msapoti anayekusupport. You know? Muziki unataka hivyo. Hata kama unajua kuimba, kama una watu unajionekana kama vile mlemavu wa kauli tu kuongea. AKA bubu.
leo ameachia albamu yake Made for Us?
Imeenda wapi? Wewe umeambia umeiona wapi?
Umeisikiliza?
Umeona wapi?
Ipo kwenye platform zake.
Jitalazimishe, umeona wapi?
Kwenye platform zake.
Ina ngapi mpaka saizi?
Ina kama 300,000 hivi.
Anatamba tu Mbosso.
Ana kama 300,000, Mbosso ana kama 600,000.
Nampenda. Naye ananipenda. Tuachane kwenye mahaba yetu tuenjoy.
Na kuna jipya ambalo limeibuka sasa hivi kuhusiana na huyu huyu Harmonize kwamba inasemekana bwana kampola mali zote au vitu vyote ambavyo walimkabidhi
Angela.
Nani?
Harmonize.
Nilikwambia hivi, mtu yote maskini lazima aangalie maarifa yake, sio maarifa wengine.
Lakini wakati anatoa hii album mpya alisema kwamba hii ni album ambayo ametengeneza, hakuna hata ifanyia promo.
Na hata ifanyia promo.
Mimi ninachompenda Harmonize ni mkweli. Uwezo wa kusimamia wasanii hana. Ana uwezo wa kujisimamia yeye.
Rudi vipi ndugu yako Mwijaku hapa?
Kafanya nini?
Kuhusiana na Chege.
Na nani?
Chege kuna watu bwana baada ya kumsifia Chege kuna watu bwana wakasema kwamba kwa nini usiwe muwazi kama Mbaruru alipojitoa nini?
Kafanya nini? Mwazi wa nini yani?
Kumsifia Chege ile connection yake.
Chege mwanaume, wewe vipi? Hata mimi Mazari sijaonyeshwa napigwa, napiga. Ai.
Chege mwanaume.
Chege mwanaume na ana bonge la mjegeje. Wewe unabwata.
Kwa hiyo wewe unaona muunga mkono Mwijaku.
Na muunga mkono Mwijaku, Chege mwanaume. Wewe onesha chako kama bamia la Ruvu. Onesha chako. Kinatembeza hivi kama kambale iko Ruvu.
Lakini mbona hamjaandika katika mitandao ya kijamii?
Tunaheshimu katiba na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunalindwa na katiba na sheria. Mimi ni balozi wa serikali. Tunaamini sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. You know. Sasha. Umeelewa? Ndio tunachoheshimu, sio kitu kingine.
Zuchu na Diamond vipi hapa penzi lao likoje?
Hamna mapenzi, asubiri tu kuzalishwa mtoto ambaye ndio matarajio yake kupewa brandi.
Lakini watu wengi waliamini kwamba Zuchu na Diamond ni wapenzi. Lakini Diamond akaja akafunguka katika
Ile ni biashara my brother. Nachompenda Diamond, siongee kwa unafiki. Mimi sinaga timu. Timu yangu mimi ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Diamond anajua entertainer. Anajua kumfanya msanii akawa level.
Najua.
Usimuone kina Chidi. Wako wapi?
Walipigwa kule.
Bora warudi kwa Alikiba tu. Mbona kwa Makone, Makone anajua kuweka tattoo tu mwilini kama vile sama kwa Ifakara.
Sema Konde Gang na Kings Music kuna dalili fulani kama wanaonesha wako sawa hivi kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo.
Hamna lolote, wanafiki tu wote. Wanafiki wote wanachekea na Kinigeria. Nakupa hiyo. Ukiona maneno yangu ya heshimu, mimi sio mtu ambaye kufanya interview za mitandao.
Bana, asante.
Naongea kitu ambacho kiko kimenyoka. Sina kumfagilia kwa sababu wote hao hamna ananipa kula. Napambana, naendesha gari kwa jeuri yangu, naendesha maisha yangu kwa jeuri yangu, naendesha naishi nyumba kali sio ya kupanga, ya kwangu kwa jeuri yangu.
Dr. Kumbuka si upo karibu na Diamond?
Nani?
Uko karibu na Diamond?
Nani?
Uko karibu na Diamond?
Hapana.
Hapana.
Mimi timu muziki mzuri.
Vipi kuhusiana na zile helikopta pamoja na ndege? Watu wanasema mara ziko gereji Kenya, hatuelewi ziko wapi.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Vipi kuhusiana na hizo?
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Lakini kuna ukweli wote kuhusiana na hili kwamba ziko gereji Kenya. Maana Baba Levo ndo amezungumza hivi.
Kuna gereji Ilala, Kinondoni kwa Uchebe. Mbona tuzione?
Lakini inasemekana kwamba
Baki hapo bwana bro.
na pia watu wanasema kwamba alishindwa kununua ndege kutokana na gharama za kupaki kwa Tanzania.
Basi ishi hapo. Kumbe una taarifa zote eh? Kumbe una taarifa zote. Wasi huyu ana ndugu na WCB.
Lakini alishindwa kweli kupaki labda ndege yake kutokana na gharama.
Tuna enjoy miaka 15 ya samaki samaki.
Shukrani sana.